Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu majira na wakati huu kwa sababu ya kuwa ametuwezesha licha ya kuwa kuna changamoto ya mvua. Nazidi kusema ya kwamba mvua ni baraka. Nami ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo Bwana ametupatia, na ninaomba tukaweze kuomba kwa ajili ya kufungua kipindi hiki. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru tukisema ni asante Bwana kwa ajili ya ulinzi ambao umetupatia siku hii ya leo Bwana. Ni wengi Baba walitamani kuona siku hii ya leo lakini hawakuweza. Lakini kwa sababu ya nguvu zako na kwa ukuu wako Bwana imekupendeza hata tukaingia katika nyumba yako majira haya. Tunaomba nguvu zako na kibali chako Bwana kikapate kuonekana kwa ajili ya kila mmoja aliyeingia katika nyumba yako Bwana, hata yule anayetamani kuja mahali hapa majira haya. Ninaomba nguvu zako na neema yako zikapate kushuka maishani mwake, maishani mwetu na maishani mwake. Bwana, ukadhihirishe uwezo na mamlaka, kwa sababu ni Mungu usiyeshindwa. Tunaomba tukisema, Bwana wa mbinguni, wacha baraka hizi Bwana zikaendelee kushuka kwa ajili ya kila mmoja. Na nyenyekea nikisema Bwana, hatustahili wala hatufai, bali kwa nguvu zako zimekupendeza kuwa mahali hapa, kuwa vile tulivyo na majira na wakati huu Bwana. Tunaomba nguvu zako na kibali chako Bwana kashuke kwa ajili ya neno lako na kibali chako Bwana. Mungu wa mbinguni, naomba nikisema Bwana, tunazidi kuombea wale ambao wako njiani kuelekea mahali hapa Bwana, wanatamani kufika kwa wakati unaostahili, bali Mungu kawawezeshe, na watakapofika sifa na utukufu zipate kuwa ni kwako, na ni kwa Kristo tukisha tunaomba kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natumai ya kwamba hiyo shangwe nafikiri inafikia Mungu mahali popote alipo. Licha ya kuwa kuna mvua, ninaamini ya kwamba hayo yote tutaweza kuyashinda. Bwana Yesu asifiwe. Mvua si chochote kwetu, tunaona utukufu wa Mungu. Praise and worship, karibuni.
Asifiwe. Kipindi hiki ni cha ushuhuda, hitaji, shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Matinya Dickson, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Majira haya naomba nikaribishe mwenye ako na ushuhuda, hitaji, shukurani. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina langu ni Mrs. Elizabeth Simolo na nimeokoka jioni ya leo. Nafurahia kuwa katika uwepo wa Mungu nikimtukuza kwa sababu ya neema yake hata kunijalia kuingia katika hekalu lake wakati kama huu. Nikawa ninasema ndani ya moyo wangu, itakuwaje leo ndo kumenyesha. Na mara nyingi kukinyesha ndio watu wanatulia kwa manyumba zao. Haleluya. Hebu jiambie mwenyewe nimebarikiwa. Praise the Lord. Kila mmoja tujiambie nimebarikiwa. Maana mara nyingi kukinyesha kutoka kwa nyumba huwa ni tabu, lakini sisi tumeamua kwamba hatukai, tunaenda kupokea. Praise the Lord. Kwa hivyo ninaamini kwamba kuja kwetu si bure. So ninafurahia kwamba niko ndani ya nyumba ya Mungu na kukaa mahali hapa kwangu, najua sitatoka bure, lakini nitatoka na baraka zake. Nimesimama kuomba maombi yenu kwa ajili ya yale yanaendelea, kwa ajili ya mchungaji wangu Tom Dawa, yale alimpata, maana ni mahali pale nilikuwa kwa placement tu juzi ndo nimerudi. So tuendelee kuombea sana hiyo hali ambayo wanapitia kipindi hicho kigumu. Napopiga goti lako wainue tu mikononi mwa Bwana. Na pia anti yangu kule nyumbani pia amepass on, dada yake mamangu mkubwa wao. Naomba maombi yenu kwamba Mungu azidi kututia nguvu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nami pia nasimama mbele yenu na mbele yake Mwenyezi Mungu kumrudishia shukrani kwa nguvu ambayo aliweza kujalia wanaume wakiweza kuongoza kipindi chao ya wiki yao na ikiweza kwenda salama. Kwa hivyo ningependa pia kuwashukuru nanyi pia kwa kuweza kuwa pamoja nasi na kufanya wiki yetu iende sambamba. Acha Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na azidi kututia pia nguvu tuweze kumtumikia yeye zaidi, maanake yeye ndiye anaweza. Zaidi ya yote namtukuza kwa afya, kwa nguvu ambayo Bwana ameweza kutujalia, tumeweza kufika tena hapa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni kumshukuru Mungu kwamba ninaendelea vema. Nilienda hospitali bado goti linanisumbua sehemu pale niliumia. Niliambiwa nikae wiki 2, kama bado pana nyuma wataniandikia nikapigwe x-ray. Kwa hivyo tuzidi kuombeana ili hizo wiki 2 zikifika pawe napo pamepona. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Natumai ya kwamba sijafungia mtu, na Kama sijafungia mtu, naomba praise and worship je mbele, pande nyimbo ya kuabudu.
1 2. Haleluya. Tuinue mikono yetu juu, tufungue mioyo yetu, maana ni wakati mzuri. Mungu yuko karibu tena sana, na yuko tayari kunena na mioyo yetu. Tunapofungua mioyo yetu, tujiachilie tu mikononi mwake, maana anajua yale yote tunatamani kuomba kwake, maana neno lake linasema hata kabla hatujaomba tayari anajua. Kwa hivyo jiachilie tu, kwa sababu uko katika mikono mizuri ya Mwenyezi Mungu. Usiangalie jirani yako,
Kwa ajili ya nguvu zako na kwa neema yako, acha jina lako majira haya likapate kutukuzwa, kwa sababu Bwana uko mahali pamoja nasi.
Zungumza Bwana, zungumza Bwana, zungumza Bwana. Fungua tu kinywa chako, mwambie Bwana, zungumza na moyo wangu jioni ya leo.
Tunatamani kukuita kwa sababu Bwana unastahili.
Nena neno moja, kama vile yule akida alisema neno moja tu utakalonena na mgonjwa wako ataweza kupona.
Wacha nguvu zako na neema yako zikapate kushuka, wacha baraka zako zikapate kudhihirika maishani mwetu, tukijua ya kwamba Mungu wetu, wewe ni Mungu unayenena, wewe ni Mungu unayeinuliwa, wewe ni Mungu unayeabudiwa.
Mwambie Mungu, nimekuja ni kwa sababu yako, nikasikilize sauti yako, maana kule nje sauti zimenena nyingi, lakini sauti yako ndio nimekuja kusikiliza.
Wacha Bwana dhihirisha
Baba Mtakatifu, zungumza nasi Baba yangu, maana neno lako linainua na linaponya Baba yangu.
asante kwa ajili yako. Asante Bwana, baraka yako Kristo.
Zungumza na mioyo yetu Jehova.
Tunakutukuza Baba wa mbinguni, nasema ni asante kwa ajili ya nafasi ambayo umeweza kunipatia tena. Napenda kukushukuru Bwana kwa ajili ya wapendwa wale ambao Mungu hawakuweza kufika mahali hapa kusaidiana pamoja nasi, lakini napenda kuinua na kusema ni asante kwa sababu yote Bwana ni kwa ajili ya utukufu wako. Ninakushukuru majira haya nikisema Bwana, mtumishi wako niko chini ya miguu yako, ninaomba nguvu zako na neema yako ikapate kushuka, kanipake mafuta mabichi Bwana, ninaponena katika huduma hii Bwana Mungu, nisionekane mimi tu, bali Bwana ukaonekane ndani yangu. Nitumie kama chombo, kwa sababu bila wewe mimi siwezi, sistahili wala sifai kusimama mbele zako, lakini kwa nguvu zako na kwa neema yako nina wingi na matumaini ya kwamba Bwana utatawala mahali hapa, utadhihirisha nguvu na uwezo, kwa sababu ni Mungu usiyeshindwa, na ni kwa Kristo Mungu ishiye milele nimeomba hata na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ni Matinge Dickson, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo ameweza kunipatia, na ninapenda kusema hakika Mungu ni mwaminifu. Katika yote Mungu ni mwaminifu. Last week nilikuwa mahali hapa ibada ya Grace Hour, na nikawa ninaambia watu venye siku ingine nilikuwa nililemewa na usingizi kwa muda tu mfupi sana, lakini baada ya hapo nikaona mambo ingine yakitendeka, na nikasema hakika pia Mungu ni mwema. Na wakati huo nilipokuwa nikiwa nimelemewa kwa dakika 5 na usingizi, niliweza kukutana na mtu akaniambia, ndugu yangu, zile sisi hukupatia huwa unatushinda nguvu, lakini hii ambayo nataka nikupatie siku ya leo ni kali sana na ndio ambayo inamaliza kabisa. Nilimuuliza tunazungumzia nini? Akaniambia, ndugu yangu, ile tunazungumzia hapa ni dawa zile ambazo sisi huwa tunakutega nazo huwa ni hafifu hazikupati, lakini hii sioni kama utatoboa. Nikamwambia ni sawa, lakini mimi najua kwamba yule Mungu ninayemtumikia ni zaidi ya hizo dawa zako. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo nikaamka nikajipata kwamba nimelala kwa dakika ngapi? 5. Na hizo vitu zote nilikuwa nimevionyeshwa. Baada ya siku 2 asubuhi sana kaenda nikabeba mitungi miwili hivi ya maji. Nilipoinua saidi hii ikashtuka na hii mshipa kubwa, nikawa sasa siwezi geuka. Na baada ya kama nikashinda hivyo mpaka jioni. Baada ya siku za kuhesabu tena, ile hali ikarudi tena, na wakanionyesha kitu chengine kikiwa juu ya mti. Ilikuwa ni ile nyoka kubwa yenye inakuanga na ikikuona huwa inapiga piga mkia, alafu inasimama, alafu inaleta mate hapa, inakurushia kama ni macho ama kama ni kukuuma, inakuuma vibaya sana. Nikaiona ikiwa juu ya mti. Akaniuliza, umeiona ile? Kamwambia naiona vizuri sana, hata venye unavyoiona wewe, mimi naiona zaidi yako. Akaniuliza, utatoboa? Nikamwambia ile nitatoboa. Utatoboa? Nikamwambia ile natoboa vizuri sana, wewe jaribu tu. Imagine aliishika hivi akanirusha mahali niko, na mimi nikaishika hivi nikaigonganisha na chini. Kamwambia iangalie basi, ishakufa hiyo, nimekwambia mimi hawaniwezi. Sasa wewe jiulize maswali. Na ikakufa pale pale. Ilipokufa Inaonekana wewe ni mjanja sana. Nikamwambia hapana, sina ujanja. Ujanja ni yule aliye kule juu. Bwana Yesu asifiwe. Mtego ulikuwa ni kwamba nitakapoimshika ile nyoka itaniuma, na isiponiuma ilikuwa lengo ni mkono paralyze. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yale mapigo ambayo walikuwa wakiwaza hayakunifikia, hayakunipata. Bwana ni mwaminifu. Ndiyo nilikaa chini, nikawa siwezi geuka, siwezi inama, lakini sasa hivi nashukuru Mungu, shingo yangu iko salama. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru sana Mungu kwa sababu anaonyesha mambo mengi na ambayo nisiyoyaweza. Na ndiposa naomba tushirikiane nanyi neno ambalo ni kifupi sana. Isaya 61 mstari wa kwanza hadi ule wa tatu. Isaya 61 mstari wa kwanza hadi ule wa tatu. Nitaanza kusoma kwa uwezo wa Bwana. Inatangulia kusema hivi: Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaangazia waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, nao waliofungwa kuwekwa huru. Wao na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuangazia hao walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito. Watapata kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Nabii Isaya anakuja kutangaza habari ya wokovu na ukombozi. Na ndiposa wakati mwingi nikisimama huwa kuna jambo ambalo Mungu ananipea na ananiambia zungumzia haya. Na leo nilipokuwa nilipata habari nikaambiwa kwamba nikaweze kuwa mahali hapa majira haya jioni, kanipatia neno hili Bwana. Na unapoangalia neno hili linapokuja ama linaposhuka kutoka mbinguni, halikushuka kwangu, limeshuka kwa kila mmoja, kwa sababu akaweze kupata habari njema, akaweze kusikia wokovu wa Bwana, akaweze kusikia habari ambayo inatarajiwa kutendeka, imeshatendwa na itaendelea kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii ni watu wengi wamefungwa. Leo hii ni watu wengi wameshikwa mateka. Leo hii ni watu wengi ambao roho haiko. Lakini unapoangalia tunatembea, mwingine alisema tunatembea tu nikiwa tayari nimekufa, bado hajazikwa, lakini anatembea akiwa amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kama huyu tutamfananisha na nini kama anatembea tayari akiwa amekufa? Ameshikwa mateka, amefungwa mnyororo, amefungiwa mahali ama amewekwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na ulimwengu huu tunaoishi sasa umekuwa ni ulimwengu wa mambo mengi, ulimwengu wenye umekuwa na dhiki, ulimwengu wenye umekuwa na shida, taabu. Lakini unapata haya yote, sisi hatuwezi bila yule Bwana wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa napenda kusema ya kwamba Mungu ni mwaminifu siku zote za maisha. Haiwezekani wewe hata kama umetenda dhambi Bwana akakuacha. Haiwezekani hata kama wewe umeasi Mungu Bwana akakuondokea. Mwite tu ataitika. Mwambie Bwana nimelemewa, atashuka. Bwana Yesu asifiwe.
Si mimi ninasema, ni Isaya anasema kwa ajili ya neno la Mungu limshukia. Na anapozungumza anazungumza na watu kama sisi, mimi na wewe. Je, tutalisikia neno lake? Je, tutalikumbatia ama tutalisikia na tuliache pale na tuende zetu? Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tunaambiwa katika haya yote yanapozungumzwa, na kila siku neno la Bwana linapohubiriwa ni mpya. Kila siku linaposomwa mahali ni mpya. Haijalishi ya kwamba ulianza kusikia neno la Bwana siku gani, lakini Bwana anasema ya kwamba siku zote neno langu linaposhuka halishuki bure, likinirudia linarudia na yale mema. Je, umepanda mema kwa Mungu? Je, umetenda yaliyo mapenzi ya kupendeza mbele za Bwana? Ama kila wakati umekuwa wale mtu wa kuvunja wale wengine mioyo? Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo ukiangalia kitabu cha Isaya 40 mstari ule wa 8 inasema hivi: majani hunyauka, ua hufifia, lakini neno la Bwana ladumu milele. Kwa nini majani yafifie na maua yanyauke? Bwana Yesu asifiwe. Majani yafifie, uone yamefifia mpaka yamejikunja. Ua nalo ndilo hilo, uone limekaa ni kama halina maana tena mpaka mwisho lianguke. Lakini ile neno litakaa milele. Hautawahi libadilisha kwa sababu wewe hata uwe nani. Hili neno la Bwana hakuna siku litabadilika. Ndiyo vitu vingine tunaweza badilisha, lakini neno la Bwana litakaa milele. Litabadilikaje ama litakaa vipi milele kama hujalikumbatia? Ndiposa likihubiriwa utasema mimi naenda zangu kwa sababu hiyo si mambo yenye yananihusu. Likihubiriwa unasema kwamba hiyo nilisikia kutoka kitabu. Ulisikia wapi? Na nani aliyekuhubiria? Mwanadamu wa kawaida ama Yesu? Kwa sababu kuna watu ambao wamekutana na Yesu mwenyewe wakasema nimeokoka. Kuna mtu alisikia neno likihubiriwa akasema nimeokoka. Kuna mtu alikuwa mahali ambapo hakuweza akasema nimeokoka. Wokovu wako kwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba mimi ni mzuri wala wewe ni mzuri, bali sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Tunachokifanya kufanya siku hizi ya leo ni neema tu ya Mungu ndio inatuweka sisi huru. Neema peke yake ndiyo imeachiliwa kwetu sisi. Tunatenda dhambi lakini Bwana yuko pamoja nasi. Tunatenda maovu lakini Bwana atushika mkono. Je, yule ambaye kazi yake ni uongo kila siku, naye apewe nini? Naye afanyweje? Naye ataingia hukumu gani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini mambo mengine tunapoangalia katika dunia tunaona ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu ambao ni wa raha, unapendeza wapendwa. Lakini hayo yote yatatupeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Badala ya kuvikwa mioyo migumu, Bwana anahitaji ule moyo mgumu ukauvue na ukatii neno lake. Anahitaji Bwana ukafunguliwe, uwe kiumbe kipya, uwe safi mbele za Bwana, umtumikie Bwana ukiwa mkamilifu. Hakukuja tu hivi akasema kwamba nimekuja kuwatangazia waliofungwa kufunguliwa, walioteswa, wanaoteseka wapate baraka. Hapana. Ni mambo ambayo tunahitajika tuyakumbatie. Bwana Yesu asifiwe. Na yale ambayo yanahitajika mahali hapa ni matendo yako. Napenda kuambia mtu mmoja alikuwa mtumishi wa Mungu mahali fulani, na alipokuwa pale, licha ya kuwa ni mtumishi wa Mungu akawa na shughuli zake na ameajiri watu wengi sana wafanyie kazi, lakini siku moja akaaga. Baada ya kuaga, alienda mbinguni. Kuna chumba kinaitwa waiting room. Aliingia pale akakaa akisubiri Yesu mwenyewe akuje amtembeze. Unaona huku kwetu mnazungumzia maisonette, kule mbinguni ni za dhahabu, kule mbinguni ni za gold, diamond, Silver na vinginevyo. Na yule mtumishi kwa sababu alikuwa manager mahali fulani, jambo lilotendeka ilikuwa ni jambo la kushangaza. Yesu akakuja akampokea, kaanza kumuonyesha huku kuna kaa ABCD, huku kuna kaa hivi, kule kuna kaa vile. Lakini akamwambia, by the way, mtumishi wako pia yuko huku. Mtumishi wangu? Akamwambia fulani fulani, mtumishi wako yuko. Unaona pale ile nyumba ile ni ya Nabii Yeremia ile. Kiangalia wanaona ni dhahabu tupu wapendwa. Akamwambia, unaona ile? Ile ni ya Daudi ile. Dhahabu tupu. Unaona ile? Ile basi ndio ile mtumishi wako yule yule. Ile ile. Akasema kama mimi yule ni mtumishi wangu, mfanyikazi wangu niliyemwajiri mwenyewe katika kampuni yangu, katika ofisi yangu, yangu itakuwaje? Yangu itakuwa wonderful. Bwana Yesu asifiwe. Anajisifia kwa yale mazuri aliyokuwa akifanya, kumbe bado kuna jambo ambalo hajakamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa twende, anaonyeshwa hii ni ya nabii fulani, nabii Isaya, wote ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Alipelekwa wapendwa katika njia zote, barabara, akaingizwa msituni, katolewa msituni, akaingizwa kwenye uwangwa, kaangalia uwangwa, hakuna kitu. Anaanza kujiuliza, na yangu ni gani? Ambiwa twende, twende, usiwe na haraka, twende. Kapelekwa hapa chini, tunasema ni hapa chini Juda, hapa nyumba kama hizo za mabati kadha wa kadha, wakapita za nyasi sijui nini, mwisho akapelekwa mahali ni uwangwa tu umewekwa. Kifika naambiwa, unaona hii ni wapendwa, ni mbao. Hiyo mbao imewekwa hapo, akaambiwa sasa, unaona hii, hii ndio building yako hii. Bwana Yesu asifiwe. Ha? Ambiwa hakuna jiwe, hakuna structure yoyote, ni mbao tu imewekwa na imebwagwa. Haijulikani itasimamishwa lini, haijulikani kuna mabati, haijulikani kuna nini. Je, uhusiano wako na Mungu? Yesu akamuuliza, ulipokuwa duniani ulimpea Mungu nini? Ulipokuwa duniani ni mangapi uliotenda ya busara ya kumfurahisha Mungu roho yake? Ulipokuwa ukiajiri na kuwafuta, ni nini ulichokuwa unapanda ndani ya moyo wako? Leo hii kama mbingu ipokelee wema wako, ipokelee nafsi yako kwa ajili ya mambo gani? Bwana Yesu asifiwe. Alitamani kuomba nafasi nyingine aregeshwe pale duniani ili afunze watu namna ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Aregee pale duniani afunze na watu namna ya kukaa kule mbinguni vile kulivyo na venye ameona, lakini akaambiwa hiyo nafasi hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Mfanyikazi wake mwenyewe anaona nyumba ni maridadi, like glass tu, ndani ni dhahabu, kila kitu ni dhahabu, lakini yako ni ile ambayo inaanza, haijulikani itaanza lini, itaisha lini. Yesu akamuuliza, je, ulipokuwa duniani uliwekeza nini kwa Mungu? Tunafaa kuwekeza si kwa mali zetu, nafsi zetu, bali tunafaa kuwekeza katika ufalme wa Mungu ambao hautavunjika, utaishi milele. Ndiposa nikawaambia ya kwamba majani hunyauka, ua hufifia, lakini neno la Mungu lakaa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ni uhusiano wako na Mungu, je, umewekeza wapi? Ni uhusiano wako na Mungu, je, ulifanya nini unapokuwa duniani? Na nafasi ile ambayo inahitajika kufanya, ulifanya kazi gani? Uligusa mtu ukamleta kanisani? Uliombea mtu? Ulilisha maskini? Haukulisha. Na Mungu atakuuliza swali. Mungu atakuuliza swali. Atakapokuuliza swali, utamjibu nini? Huyu dosi huyu aliulizwa swali, alijibu nini?
Alibakia kuwa nyumba yake ni ile structure ambayo inaanza, sio ile imejengwa. Amejijenga duniani lakini mbinguni hakuna lolote. Amewekeza duniani lakini mbinguni hajawekeza. Inawezekana kila Jumapili uko kanisani lakini hakuna kitu natusaidia nayo. Bwana Yesu asifiwe. Si maneno yangu, ni maneno ya Mungu anakuuliza. Ama Yesu unayemwomba kila siku, Bwana ni mwema, Bwana ni mwema, amenitendea, amenitendea. Je, unawekeza? Je, unafanya kazi yake? Je, unadhihirisha kile kitu ambacho amekutuma? Wacha Mungu wa mbinguni aitwe Mungu, na atabaki kuitwa Mungu, atabaki Mungu leo, kesho na kesho kutwa na hata milele. Hakuna siku atabadilika. Kama utabadilika ni wewe, lakini yeye habadiliki. Uwe ni mwizi, uwe ni wale watu wa kupiga watu ngeta, hayo yote ni kwa ajili ya utukufu. Lakini swali ni, umewekeza mbele za Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Natumai ya kwamba Mungu ni mwaminifu na ni mweza wa yote. Inatupasa sisi kuendelea kutenda mema. Usijione ya kwamba hauwezi peke yako, lakini Mungu yuko pamoja nawe. Atakupigania, atakutendea, atakuinua na atakubariki kwa yote ambayo unatarajia, mradi tu muamini. Na kama si kumwamini, sijui tungekuwa saa hii tuko wapi. Mimi kama Dickson napenda kuambia kwamba kama haingekuwa ni huyu Mungu, mimi singekuwa duniani, nakuhakikishia. Lakini kwa sababu ile mitego ambayo nimewekewa ni mingi, kama Dickson, uangalie ule upande mwingine wale ndugu zangu na upande huu mwingine wa baba yangu wa mbinguni, ni vitu vile tofauti. Na hizo tofauti unasikia nikikuambia si kwa sababu ya kuwa ni nafurahia, sifurahii kwa sababu mimi niliasi. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali uasi duniani lakini usiasi mbinguni. Uasi kwa mwanadamu lakini usiasi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ile mitego wametega ni mingi, na niliwaambia watazidi kutega mpaka dakika ya mwisho. Na mimi nipo, na tutaishi na wao, na tutakaa na wao, na tukila na wao pamoja tukinywa. Bwana Yesu asifiwe. Ni baba zangu, ni mama zangu, rafiki zangu, dada zangu, lakini huwa nawaambia kwamba hakuna siku neno la Bwana litabadilika, na hakuna siku nitakubali kubadilika kuwa vile mnavyotaka. Nitaishi yale maisha Mungu ameniambia nikae. Jaribuni yote. Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho akuja kuniambia kwamba eti tunaona ni kama eti unajidaisha siku hizi unaenda kanisani. Nikamwambia sidaishi kwenda kanisani, ninaenda kanisani. Unadaisha kumeokoka. Sidaishi kuwa nimeokoka, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. Wale unaongea nao ni watu ambao mkipiga kona kwanza ya pili wanaweza kukumaliza, lakini hiyo sijali, ni sawa tu kwa Mungu. Na niliwaambia kama nitakufa njoni na yote, lakini nikifa nakufa kama Mungu amekubali, si nyinyi, si mwanadamu. Nitakufa kama Mungu amekubali na ni wakati wangu umefika. Bwana Yesu asifiwe. Praise and worship. Praise and worship tukitoa sadaka.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Bwana kwa ajili ya ulinzi ambao umeachilia. Baba, ninakuomba kwa ajili ya kila nafsi ambayo imeingia mahali hapa majira haya. Baba, ninaomba nitangaza uhuru wa kufunguliwa kwa walioshikwa mateka, nikitangaza kuachiliwa Bwana kwa waliofungwa, walioteswa na ibilisi. Baba, wataachiliwa sasa katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Bwana, huenda ikawa wamefungwa kwa njia tofauti tofauti. Bwana Mungu, leo umeachilia neno lako kusema kwamba tukatangaze uponyaji, tukatangaze kuvunjika, tukatangaze kuharibika, tukatangaze uhusiano wa shetani na kazi zake zikashindwe katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Yes. Yeah. Yeah.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya waimbaji, ninakushukuru kwa ajili ya mchezaji kinanda, ninakushukuru kwa ajili ya watu uliowaleta Bwana kusikiliza neno lako jioni ya leo.
Oh yes. Yes.
Wacha Mungu wa mbinguni ukaachilie baraka katika familia zao, kaachilie kazi zao katika maisha yao, kaachilie baraka katika nyumba zao, kafungue wanaume ambao wameshikwa na walevi, kaachilie wale ambao wamefungwa na ulevini.
Yeah. Yeah.
Baba, ninakuomba nikisema ni asante, asante Bwana kwa sababu umeachilia neno lako. Neno lako limeshuka Bwana kwa ajili yetu sisi, umetangazia nguvu na uponyaji, umetangaza kibali cha Bwana. Mwaka wa Bwana ukatimilike katika jina la Yesu Kristo. Mungu na Baba yangu, nazidi kuombea walio wagonjwa. Nenda Bwana ukawatembelee, nenda Bwana ukawaguse na mkono wako mtakatifu, kaachilie uponyaji katika maisha yao, kawapatie uzima uliowatele, kawafungue katika vifungo vile ambavyo wamefungwa Bwana. Baba, ninakuomba nikisema ni asante Mungu wangu. Masiha, unatujua kwamba Baba sisi hatuwezi, hatustahili, hatuwezi bila wewe Bwana. Baba, achilia nguvu zako, achilia neema yako, achilia kibali chako. Tunaachilia Bwana uponyaji kwa kila mmoja. Baba, achilia kibali kwa ajili ya kila mmoja, achilia nguvu na miujiza kwa kila mmoja. Bwana, tunajua ya kwamba wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mungu na Baba, tunatangaza ya kwamba majira na wakati huu ni wengi wametamani kuingia katika nyumba yako, lakini Bwana hawawezi. Bwana hawakuweza. Shetani awameteka nyara, shetani awamefunga na vifungo, shetani amezidi kuonyesha mambo ambayo ni ya kupendeza duniani. Mungu wangu na Baba yangu, nazidi kuomba baraka zako zikashuke, neema yako ikadhihirike katika maisha yao. Baba, ninaomba kwa ajili ya mama yule, ninaomba kwa ajili ya ndugu yule, naomba kwa ajili ya baba yule ambaye Bwana kazi imemuishia, kafungue njia, milango na madirisha ya mbinguni. Anayehitaji fedha, kaachilie fedha. Baba, ninajua kwamba unatenda hayo kwa ajili ya utukufu wako. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya kila mmoja. Kanisa hili linakuhitaji, nyumba hii yako Bwana inakuhitaji, wachungaji wanakuhitaji, wahudumu wanakuhitaji. Kila mmoja Bwana ananyenyekea kila siku usiku na mchana kwa ajili ya kuomba mbele zako. Kamwezeshe, kamuonekanie, kamshike mkono Baba, akaweze kuhisi uwepo wako na nguvu zako zikitembea. Achilia baraka kwa ajili ya kila mmoja, achilia nguvu, achilia Bwana uponyaji kwa ajili ya kila mmoja, achilia nguvu za kipekee Baba, watakapotoka hapa kukutana na wale ambao ni wagonjwa, kukutana na wale ambao wamesetwa, kukutana na wale ambao wamefungwa, watakapowaombea, watakaponenea baraka, wakatangaziwa kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Tunasimama kinyume na nguvu za giza, tunasimama kinyume na nguvu za majini, tunasimama kinyume na nguvu za uganga, tunasimama kinyume na nguvu za uchawi. Tunaziamuru kuanzia sasa, hazina uweza, hazina mamlaka, tunaharibu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, endelea kutawala. Bwana, endelea kuachilia nguvu, dhihirisha nguvu na uweza, kwa sababu Bwana ulitenda, hata sasa unatenda. Ninakushukuru kwa sababu Mungu wetu ni mengi ya kuomba na kuzungumza, kunena Bwana, bali tunaomba kwa nguvu zako na kwa neema yako, katujazie katika vinywani vyetu Bwana, tuendelee kunena baraka zote za maisha yetu Bwana. Baba, nakushukuru hata kwa ajili ya ambazo watumishi wako wametoa. Nenda Bwana ukaibariki, nenda Bwana ukaachilie nguvu na kibali. Yule ambaye Bwana ameweza kutoa, yule ambaye Bwana hakuweza kutoa, ninaamini ya kwamba siku ya kesho Bwana utaachilia na akaweze kutoa nyingi zaidi ya kile ambacho tutarajia kutoa siku ya Bariki Bwana zinapofanya kazi katika kanisa hili Baba, zikapate kuwa za manufaa katika nyumba yako na kazi yako iendelee kusonga mbele kwa ajili ya utukufu wako. Iwe Baba, naomba nikisema ni Mungu utabaki kuwa Mungu, na ni kwa Kristo Mungu ishiye milele tumeomba na kuamini. Amen. Asante Yesu.
Tuseme neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae na sote sasa na hata milele.